Baada ya mlango wa maswali tamatisho, nimenong'onezwa nami naona nitoe hii taarifa. Kuna moja ya members katika upande wa kina mama umoja wenu wameweza kumwandalia Sheikh surprise baada ya kutunukiwa masters ya da'wa katika chuo kikuu Al-Madina International University of Malaysia mnamo tarehe 23 mwezi huu wa 12. Na leo Sheikh amepata dharura, lakini katibu wake hapa yupo.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, leo ni siku ya Jumapili
Naam.
ambapo tupo katika muhadhara wetu wa mwisho wa kila mwisho wa mwezi
Naam.
unaohudhuriwa na akina mama zaidi ya 400 500, na muhadhara wetu wa leo tupo na baba Kiruwasha na hapa sasa hivi ndio muhadhara umeisha,
Naam. Naam. Naam.
lakini akina mama hawa wakaamua kukufanyia surprise.
Mm.
Wanasema wameona kwenye mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali ya kwamba shekhe wao umehitimu shahada ya masters au shahada ya uzamili, na wakashuhudia watu aina mbalimbali wakikupongeza, na wao wakaona wasibaki nyuma, waungane na watu hao, waungane na familia yako.
Mm. Naam. Ndio.
Waliona namna familia pia imekupongeza, na wao kama wapenzi wako wakaona na wao wasibaki nyuma.
Naam.
Leo wamekuja na surprise,
Mm.
wanaamua wakukabidhi. Kwa hiyo kwa sababu haupo,
Naam.
nikaamua nipokee surprise hii kwa niaba yako, lakini wao wakasema tungependa pia tumsikize shekhe na yeye anatoa neno. Nikaamua nikupigie simu kukupa taarifa hii kwamba hapa nipo na surprise yako. Akina mama hawa wamekuja, wamejitokeza kukupongeza katika hatua hii kubwa sana ya kielimu uliyoifikia ya shahada ya uzamili. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali mashkuran, akina mama hawa naomba wasalimie, na wao wako hapa, wana akina mama zaidi ya 400 wako tayari kukusikiliza.
Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naomba radhi, sikuweza kuhudhuria leo kumpa kampani shekhe wetu Sheikh Baba Kiruwasha kutokana na machovu kidogo ninayo, lakini inshallah Allah akijalia tutaonana kwenye muhadhara unaofuata inshallah mwezi wa Januari biidhnillahi taala.
Ndio.
Lakini pili, wallahi subhanallah, ni washukuru sana. Sikufikiria, sikutegemea kama mngekuwa na surprise hiyo kwangu mimi. Huu ni moyo mkubwa kabisa mmenionyesha na upendo na subhanallah, yani Muislamu anayepongeza siku zote anakuwa na roho nzuri. Wengi wetu hatuna tabia ya kupongezana, wengi wetu ni watu wa kutafuta kasoro na kukosoana, lakini ukimwona mtu pia anayo tabia ya kupongeza wenzake pindi wanapofanya jambo jema, basi yani hiyo yaonyesha ni kwamba huyu mwenye tabia ya kupongeza wenzake ana moyo mkubwa. Yani kiufupi, ule msemo wangu ule, hana kisokoro kuinyo. Wallahi ni washukuru sana na nasikitika, laiti ningelijua kwa uzito wake na kwa uzito wenu ningehudhuria hivyo hivyo na machovu yangu, lakini kwa kuwa mmeifanya kuwa ni surprise, Na surprise kama ilivyo inabakia kuwa surprise. Niseme nimepokea kwa njia ya hii simu, lakini pia katibu wangu msaidizi yuko hapa, atapokea kwa niaba yangu jina na kuwalipa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri duniani hadi akhera, awafurahishe kama mlivyonifurahisha,
Ndio. Naam.
akupeni kile ambacho kitaka na awaepushe na msioyataka. Na inshallah tukikutana mwezi ujao pia tawashukuru tena live bila tena inshallah. Shukran sana, barakallahu fikum, ahsantum.
Naam, Sheikh, alhamdulillah. Naam, na hapa ndio napokea hii surprise kwa niaba yako, na akina mama wamefurahi, wamesikia sauti yako, na kwa dua zako wanakuombea sana. Allah akufanyie wepesi
Amin, amin, jazakumullahu khairan, Allah barik sana.
inshallah. Sheikh, asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.